Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mohamed Nasir Khalifa. Niko hapa kama volunteer wa Meda Foundation. Nafikiri ndio host wa hii programu yetu ambayo leo tuko nayo. Na vile vile niko hapa kama director wa Mwanati Media. Na lengo kuu la sisi kuwa hapa kama hichi kitengo changu ni kuweza kuwaunganisha jamii na institution ambazo zinaweza kuwasaidia. Ndio leo mwatuona tuko hapa kama public relations. Vile vile wamama zangu, vijana wenzangu mko hapa, tuchukue hii opportunity, ni opportunity ya kipekee mumeletewa watu wa Malindi. Nafikiri wenzangu wako hapa, viongozi wako hapa, wataeleza zaidi kwa nini leo tuko hapa. Kwa hivyo wamama, vijana wenzangu, tufungueni masikio, akili zetu zote ziwe hapa. Nafikiri kumetajwa mambo ya finance, na mambo ya finance yataka tufungue masikio na tufungue akili zetu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wabarakatuh. Lengo la meeting hii ni kuweza kusaidia women and youth, wanawake na vijana, na vile vile kina baba walioko hapa. Kuna njia moja au nyingine pia utafaidika. Ni community in general. Wageni wako hapa, wale tuliowaahidi na yale tuliowaambia mtakuwa muje muyasikie. Tuna imani kwa kuwa mtayapata yote yale ambayo kwamba mnatarajia kupata, na ni nia yangu na imani kwa kuwa vile tulivyowatangazia. Kuna mmoja leo amenipigia simu ameniambia ana mgonjwa, lakini atafanya bidii aweze kufika. Kwa hivyo watu wametoka mbali na mmefanya bidii na mkuja bure, sio? Na tutumaini kwa kuwa yale ile nia iliyowaleta, Mungu atujalie tupate ile tuyatakayo, si ndio? Mungu atujalie wenye kufuzu katika fauza na adhima. Mungu atujalie atuondoshee mazito tulionao majumbani. Mungu atufungulie miangaza ya riziki, miangaza ya kheri. Mungu atujalie miezi hii tukufu inayokuja tuwe na baraka, tufungulikiwe. Waliogonjwa Mungu awajalie kupona, walio mahospitalini Mwenyezi Mungu awajalie wenye kutoka na kwa wazima, ambao hawajaoa Mungu awajalie apate wake. Sasa ametoka vizuri kwa upande huu eh? Na ambao washaoa Mungu awajalie masikizano. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie mkutano huu uwe ni mkutano wa kheri na tunufaike, tusiwe tumekuja na tukatoka bila kwa kuhuzunika, lakini tuwe tumepata njia ya kupata namna gani tutajiendeleza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. At this point ningependa kumintroduce director wa MEDA, Bwana Atwas. Kama si yeye hii siku leo haingekuwa hapa. Partnership hii ni initiative yake yeye. Njoo Bwana Abdallah Khalid, tufanye kazi pamoja, tuone vile tutasaidia watu wa Malindi. Kwa hivyo walitafadhali mashkuru majud.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari ya asubuhi wale ndugu zetu ambao sio Waislamu. Mimi nitakwenda to the point na pia mtanisamehe kuwa nakimbilia mahali sitoweza kukaa zaidi. Yaani kwa ufupi, nilipoingia tu nimemsikia ndugu yangu hapa anazungumza habari nzuri kabisa, lakini nikawatetea nyinyi mliokaa, mama zangu, dada zangu, baba zangu, ndugu zangu, kuwa tuwe na message to the point. Tumewacha makazi zetu, tumekuja hapa, tunataka kusikia faida gani leo tutapata katika kikao hiki ambayo tumewacha makazi zetu, majumba zetu na tumekuja hapa. Kama vijana tutakusikia tutafaidika vipi, kama kina mama tutakusikia tutafaidika vipi. Bila shaka kufaidika huko tunataka tuwe na subra kuwasikiza, sababu pia katika kufaidika kuna masharti au kuna yale sheria na mikakati ambayo imewekwa na group tofauti tofauti ambazo ziko hapa. Group ya kwanza ambayo ni sisi Meda na IQRA Tumeshirikiana, tumeanzisha ile course ya wiki 6 kufundishwa kazi za ufundi, hasa mambo ya electrical, refrigeration, air conditioning na vitu vya nyumbani, iwe ni blender na vinginevyo. Nafikiri wale baadhi mwezi uliopita tulifanya hapa maonyesho au kurekebisha vile vifaa bure. Kwa hivyo pia mwezi huu huu tutaelezwa tarehe gani na ndugu Abdalla, siku gani mtaweza kuleta tena vifaa vyenu vitengezwe bure. Kwa hivyo hiyo wiki 6 tunaendelea kuchukua watoto. Hivi sasa tumeanza ni wiki ya kwanza peke yake. Kwa hivyo ikiwa wataka kujoin kwa vijana hasa, na hasa hatuna umri, lakini zaidi tutawahimiza vijana na kina mama, hiyo kozi inaendelea na tutakuwa na second circle baada ya kumaliza hii ya kwanza, na tutawaeleza katika mitandao tarehe ya kufanya second circle ya wiki 6. Kisha kuna long course ya miezi 6. Hiyo ni upande wetu sisi hapa kama NUSRA Vocational Training Center, kama project ya MEDA wakishirikiana na IQRA Foundation kutoka Mombasa. Shukran, shukran, shukran.